Kwamba amani ya Mungu iweze kulinda mioyo zao.
May guard their hearts. The peace of God may guard their hearts.
Amani ya Mungu iweze kulinda mioyo yao.
You can also pray in line with Isaiah chapter 26, verse 3,
Omba katika Isaya 26:3
that the Lord will keep them in perfect peace
kwamba Mungu awatadumisha katika amani yao,
because their mind is stayed on the Lord.
kwa sababu akili zao ziko katika kwa Mungu,
So pray that the Lord will keep them in perfect peace.
na kwamba Mungu atawadumisha katika amani.
Also pray 1 Timothy chapter 1 verse 7
Omba katika Timotheo wa kwanza 1:7
against the spirit of fear.
ili wasiwe waoga
Pray against the spirit of fear,
dhidi ya roho ya uoga,
because the Bible says we have not been given the spirit of fear,
kwamba hatujapatiwa roho wa uoga,
but the spirit of power, the spirit of love, and the spirit of sound mind.
lakini roho wa mwenye nguvu ya upendo na roho wa kiasi,
Pray they will be sound minded.
kwamba watakuwa na ile kiasi.
Pray in relation to Psalms 90 verse 17.
Soma vile vile katika Zaburi 90:17,
For favor and success.
tuwe na kibali na ufanisi.
Pray for their favor and success.
Omba kwa sababu ya ufanisi wao na kibali.
Let them have favor before the teachers, the invigilators, the supervisors.
Wawe na kibali mbele za walimu wanaosimamia mitihani wote.
Favor before all examination officials
Wawe na kibali mbele ya maafisa wote wa mitihani na mbele za Mungu mwenye nguvu.
and before the Almighty God. And finally, you pray in relation to Deuteronomy chapter 28, verse 13,
Na vile vile usome katika Kumbukumbu ya Torati 28:13
that they shall not be the tail, but they shall be the head.
kwamba hawatakuwa mikia bali watakuwa kichwa,
Pray that they shall be heads.
watakuwa vichwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Shall we pray?
Wacha tuweze kuomba.
Mighty and everlasting Father, in Jesus' name, we thank you for our children all over this country that are sitting for their examinations.
Yes, Lord. Yes. Yes, Lord.
My Father, we commit them before you. We pray for your peace.
Yes.
We pray for your presence.
Yes.
We pray for your favor.
Yes.
We pray for their success.
Yes. Yes, Lord.
We commit them before you. May you go ahead of them.
Yes, Lord.
They shall not walk in fear.
Yes.
They shall operate with courage.
Yes.
They shall deliver results.
Yes. Yes, Lord.
May you watch over each one of them.
Yes, Lord.
Prepare them, my Father, even for their victory, to the glory and honor of your name.
Yes. Yes, Lord.
We thank you and bless you.
Yes, Lord.
For this we pray in Jesus' name.
Yes. Amen.
Amen. So we have prayed for our children, and when you get to any one of them,
Tumeombea watoto wetu, na ukimfikia yeyote yule
you give them Proverbs 21 verse 31.
unawapatia Methali 21:31
It says, a horse is prepared for the day of battle,
kwamba siku inaandaliwa, yule farasi anaandaliwa kwa sababu ya vita,
but victory comes from the Lord.
lakini ushindi unatoka kwake Mwenyezi Mungu.
So tell them we have prepared them, they are prepared,
Waambie tumewaandaa, hata wamejiandaa, lakini ushindi unatoka kwa Mungu.
but victory comes from the Lord. And I know they shall be victorious.
Najua watakuwa washindi katika jina la Yesu.
In Jesus' name. God bless you, God bless them.
Mungu awabariki na Mungu awabariki pia mahali walipo.
Amen.
Amen.
Deuteronomy 8
Kumbukumbu ya Torati 8 ilikuwa ni wimbo wetu leo.
was our song today. Do not forget, the whole of that Deuteronomy 8
Usisahau, ni katika hiyo Kumbukumbu ya Torati 8
was what the praise and worship have sung.
hicho ndicho kikundi cha sifa imeimba.
And anytime I come to dedicate anything to the Lord in your homes,
Na wakati wote nimekuja kutia wakfu chochote kile katika nyumba zenu.
I never fail to mention Deuteronomy 8:18.
Siwezi kosa kusema hiyo Kumbukumbu ya Torati 8:18.
It says, it is I, the Lord, who gives you power to create wealth.
Inasema kwamba ni mimi Mungu Mwenyezi Mungu ninayewapa uwezo wa kutengeneza mali.
It is our God who makes it possible for us to be anything and everything.
Ni Mungu wetu ndiye hutuwezesha kufanya chochote na kuwa chochote.
So do not forget the Lord.
Kwa hivyo usisahau Mungu, usisahau kumshukuru.
Do not forget to thank him. That was their message.
Hiyo sasa ndiyo ilikuwa ni ujumbe.
God bless you, praise and worship.
Mungu awabariki sana kikundi cha sifa.
I now want to bring the word.
Sasa nataka nilete neno la Mungu,
Today we are going to share from Haggai
na leo tutaenda kusoma katika Hagai 1 2 kwenda 4.
chapter 1, verse 2 to verse 4. Haggai chapter 1, verse 2 to verse 4.
Hagai 1 2 kwenda 4.
The Bible says, "Thus says the Lord of hosts, these people say, the time has not yet come to rebuild the house of the Lord. Then the word of the Lord came by the hand of Haggai the prophet. Is it a time for you yourselves to dwell in your panel houses while this house lies in ruins?"
Biblia inasema kwamba hivi ndivyo asemavyo Bwana Mwenyezi Mungu mwenye nguvu zote. Hawa watu husema, wakati haujawadia wa kujenga nyumba ya Bwana. Kisha neno la Bwana likaja kupitia kwa nabii Hagai. Je, ni wakati wenu ninyi wa kuishi katika nyumba zenu zilizojengwa vizuri, wakati nyumba ya Mungu ikibaki gofu?
Exodus 25 verse 8.
Kutoka 5:8.
Exodus 25 verse 8.
Kutoka 25:8.
Then have them make a sanctuary for me, and I will dwell among you. Exodus 25
Kutoka 25 mstari wa 8.
verse 8.
Kisha waamuru walitengenezee mahali patakatifu, nami nitakaa miongoni mwao.
Shall we pray?
Wacha tuweze kuomba.
Mighty and everlasting Father, in Jesus' name, we give you praise and we give you glory.
Yes, Lord.
We present ourselves as vessels to be used of you to divide this word according to your will for your people and unto the greater glory of your kingdom.
Yes, Lord. Yes.
We thank you, Father, bless you.
Yes, Lord. Bless you, Lord.
For this we pray in Jesus' name.
Amen.
Can we say amen?
Wacha tuseme amina.
I want to talk about it is our time.
Nataka kuzungumzia kuhusu ni wakati wetu.
It is our time.
Ni wakati wetu.
That is our message today.
Sasa huu ndio ujumbe wetu leo.
It is our time.
Sasa huu ndio wakati wetu
If you wish, you can add to build the house of God.
kujenga nyumba ya Mungu.
It is our time to build the house of God.
Ni wakati wetu kujenga nyumba ya Mungu.
That is our message today.
Sasa huu ndio ujumbe wetu leo.
I will rush, but I want to take you through some critical issues
Nitakimbia, lakini nataka niwapeleke katika mambo muhimu sana
when it comes to building the house of God.
inapokuja katika kujenga nyumba ya Mungu.
Brethren, I want you to know that it has always been the desire of God to dwell in the midst of his people.
Wandugu, nataka ujue imekuwa ni tamanio la Mungu kukaa kati ya watu wake.
That can make the first point.
Hiyo ndio sasa inakuwa ni hoja ya kwanza.
That it has always been
Kila wakati imekuwa
the desire of God
tamanio la Mungu kukaa kati ya watu wake.
to dwell in the midst of his people. It has always been the desire of God to dwell in the midst of his people.
Kila wakati imekuwa hivyo, imekuwa ni tamanio la Mungu kukaa kati ya watu wake.
Right from Genesis, God has created Adam and Eve.
Kuanzia mwanzo Mungu amemuumba Adamu na Hawa.
The Bible says he always came down in the evening
Biblia inasema kila wakati alikuja jioni kuweza kuwa na ushirika.
to have fellowship. That is God's desire.
Hiyo sasa ndio tamanio lake Mwenyezi Mungu.
He created you that he may dwell in you.
Alikuumba ili aweze kukaa ndani yako, ili aweze kukaa kati ya watu wake.
He may dwell among us. And he always feels honored,
Na kila wakati anahisi kuheshimika, akipendezwa na akibarikiwa
pleased, and blessed when he dwells in our midst.
wakati
Sanctuary.
Ama madhabahu.
He is telling Moses, tell them that they make a sanctuary for me, that I may dwell.
Anamwambia Musa, mwambie kwamba waweze kunijengea hema la kudumu, ili niweze kudumu kati yao.
I may dwell among them. When we are thinking of building a sanctuary,
Tukifikiria kuhusu kujenga hekalu,
let us not think about our resources.
tusiweze kufikiria kuhusu milki zetu,
Let us not think about our person.
tusiweze kufikiria kujihusu sisi,
Let us not think about where we are born.
tusifikirie mahali tumezaliwa,
Let us think about the honor
tusifikirie kuhusu heshima ya Mungu kuja
of God coming to dwell in that sanctuary.
kukaa katika hilo hekalu.
That is the most important thing.
Hilo ndio jambo muhimu sana.
When you know I am building to invite God to come here, you will give differently.
Wakati unajua ninajenga, kuweza kumwalika Mungu kukuja hapa, utaishi tofauti, utaabudu tofauti, kwa sababu najua
You will worship differently. Because you know that our God is greater
Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu mingine.
than any other God. We build a great sanctuary
Tunajenga hekalu kuu
because our God is greater than any other God.
kwa sababu Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu mingine.
Let's go to Second Chronicles.
Na inatupeleka katika Mambo ya Nyakati ya Pili 2 mstari wa 5.
In chapter 2, verse number 5. I want to pick something there.
Nataka kutoa kitu pale.
Solomon is building.
Sulemani anajenga.
Second Chronicles chapter, I said chapter 2, verse 5.
Mambo ya Nyakati ya Pili 2:5.
Thank you, Sammy. Second Chronicles chapter 2, verse 5.
2:5.
Look at what Solomon says.
Angalia kile Sulemani anasema.
This should be your words.
Hili sasa yawe mambo yako.
You go to Second Chronicles chapter 2, verse 5 and you read with me.
Mambo ya Nyakati ya Pili 2:5, alafu usome.
Because I want you to make this your commitment, prayer,
Kwa sababu nataka liwe ombi lako.
your declaration.
Sasa iwe maamrisho yako.
Second Chronicles 2:5.
Mambo ya Nyakati ya Pili 2:5.
Can we read together?
Tusome pamoja.
1, 2, 3, let's go. The house that I am to build will be great, for our God is greater than all the gods.
Utakalojenga litakuwa kubwa, kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa, mkuu kuliko miungu mingine yote.
Let's go to verse 6.
Twende 6.
But who is able to build him a house?
Lakini nani awezaye kumjengea hekalu?
Since heaven, even the highest heaven,
Maadamu mbingu, hata mbingu zilizo juu sana haziwezi kumtosha.
cannot contain him. Whom am I to build a house for him?
Mimi ni nani basi nimjengee hekalu,
Except as a place to make offerings before him.
isipokuwa liwe ni mahali pa kutoa dhabihu na kuteketezwa?
We serve a great God.
Tunamtumikia Mungu mkuu, tunamtumikia Mungu mkuu.
We serve a mighty God. Our God is not just like any other God.
Mungu wetu si kama miungu yoyote tu.
Your God is the Lord of Lords.
Mungu wako ni Mungu Bwana wa Bwana.
Your God is the King of Kings.
Yeye ni mfalme wa wafalme.
Your God is highly lifted up.
Yeye ni Mungu aliyeinuliwa juu.
Your God is highly exalted.
Mungu wako ameinuliwa juu.
Your God is above.
Yeye yuko juu.
Your God is mighty.
Mungu wako ni mkuu.
And your God is almighty.
Mungu wako ni mkuu katika hali zote.
And because he is that great,
Na kwa sababu yeye ni mkuu,
when it comes to building a sanctuary for him,
ikija katika kujenga hekalu kwake, hivyo ndivyo tutaenenda.
that is how we behave. We are doing something great
Tunafanya kitu kikubwa
because it is our time.
kwa sababu ni wakati wetu.
Prophet Haggai was told by God,
Hagai akaambiwa na Mungu, hawa watu wanasema haijafika wakati kumjengea Mungu hekalu.
these people say, it is not yet time to build the house of the Lord. That is Haggai chapter 1 verse 2.
Hiyo ni Hagai 1:2.
And I know even where we are seated,
Hata mahali pengine tumekaa,
there is a voice speaking to you.
kuna sauti na kuzungumzia.
The pastor should have thought of some other time.
Kama mchungaji angefikiria wakati mwingine, mchungaji ajue
The pastor should know we have economic challenges in Kenya.
tuko na changamoto za kifedha nchini Kenya.
The pastor should know we have paid fees and now we have no money.
Mchungaji anastahili kujua tumelipa karo na sasa Yeye huja kwa watoto wake, alafu anaambia watoto wake, nataka ufanye hii
And he tells his children, I want to do this. And I want you to partner with me to do it.
na nataka uunganike na mimi kwa hili.
God's things require the people of God.
Vitu vya Mungu vinahitaji watu wa Mungu, na ndio maana kuanzia mwanzo kuja katika Kutoka mahali nimesoma,
That is why from Genesis to Exodus, where I have read, you can write Ezra chapter 5.
unaweza kusoma kutoka kuandika Kutoka 5.
That was another time they are constructing a temple.
Sasa walikuwa wanajenga tena hekalu.
Ezra chapter 5.
Ezra 5.
You can read the whole of it
Unaweza kusoma yote Ezra 5 mpaka 6, 1 kwenda 6.
up to chapter 6. Nehemiah, he is rebuilding the ruins, the walls of Jerusalem.
Nehemia sasa alikuwa anajenga yale maharibifu yaliyo katika ukuta wa Israeli.
And when he tells the people, the people say, we shall arise and build.
Wakati anaambia watu, watu wanasema tutainuka na kujenga.
You will find that in Nehemiah chapter 2, verse 18.
Utaangalia katika Nehemia 2:18, tutainuka na tutajenga katika jina la Yesu.
We shall arise and we shall build in Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya, amen.
Praise the Lord. Number 2, building the sanctuary
Ya pili, kujenga hekalu inaheshimu Mungu
honors God. It is an act of honor.
na ni tendo la heshima.
Praise the Lord.
Amen.
First Chronicles chapter 28, verse 10.
Mambo ya Nyakati ya Kwanza 28:10.
First Chronicles 28, verse 10.
Mambo ya Nyakati ya Kwanza 28:10.
Building a sanctuary
Kujenga hekalu ni tendo la heshima kwa Mungu, ni ibada,
is an act of honoring God. It is worship. It is an act of obedience.
ni tendo la kutii.
Praise the Lord.
Amen.
Write that down.
Andika hiyo chini.
Building the sanctuary is an act of obedience
Kujenga hekalu ni tendo la kutii,
and an act of worship.
ni tendo la ibada.
Those who build are obedient.
Wale wanaojenga wanatii,
They hear, they agree with God.
wanasikia na kukubaliana na Mungu.
It is worship
Ni ibada
because you are doing it for the Lord.
kwa sababu unamtendea Bwana.
I want us to know that was First Chronicles chapter 28, verse 10.
Nataka tujue Mambo ya Nyakati ya Kwanza 28:10.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
Be careful now.
Kwa sababu kwa sasa
No. First Chronicles 28, verse 10.
First Chronicles 28:10.
Verse 10, subsection A, the first part.
Angalia
Be careful now.
basi,
Listen. When we are building a temple for God, we are supposed to be careful.
wakati tunajengea lazima tukue waangalifu, lazima tukue waangalifu, lazima tukue wa heshima, lazima tuweze kutii, lazima tuweze kutii.
We are supposed to be careful. We are supposed to be respectful. We are supposed to be obedient. We are supposed to abide. Let's read together.
Tusome pamoja.
For the Lord has chosen you to build a house
Kwa maana Bwana amekuchagua wewe ili ujenge hekalu kwa mahala patakatifu.
for the sanctuary. Write this down.
Andika hii chini.
The Lord has chosen me.
Mungu amenichagua mimi.
Don't say you, because you might think that's another person.
Usiseme ni mtu mwingine.
The Lord has chosen me
Mungu amenichagua mimi kuweza kujenga nyumba.
to build a house. He has chosen you.
Amekuchagua wewe.
Don't say there are others.
Usiseme ni watu wengine.
Even those politicians we invite, the friends we invite,
Hata hao wanasiasa tunawaalika, marafiki tunawaalika,
are just partners in this vision.
wao wanaunganika tu katika maono haya,
But the vision carriers are you.
lakini wanaobeba haya maono ni ninyi.
You want a good temple,
Sasa tunataka hekalu nzuri, mahali pa heshima,
a place of honor, a place where your God can be pleased.
mahali ambapo Mungu wake anaweza kupendezwa.
And you know God lives in a golden heaven.
Mungu hukaa katika mbingu ya dhahabu.
We have not yet reached silver.
Sisi hatujafika,
We have not reached
29:3.
Let's look at the heart.
Tuangalie moyo.
First Chronicles chapter 29 verse 3.
29:3.
Moreover, in addition to all that I have provided for the holy house, I have a measure of my own of gold and silver because of my devotion to the house of my God.
Zaidi ya hayo, kwa kujitolea kwangu kwa ajili ya hekalu la Mungu wangu, sasa ninatoa hazina zangu mwenyewe za dhahabu na fedha kwa ajili ya hekalu la Mungu wangu, zaidi ya mali niliyotoa kwa ajili ya hekalu hili takatifu.
Yeah, there is something there that I want you to note if you have your English Bible.
Kama una Biblia yako ya Kiingereza,
Why is this man giving? He's a king.
kwa nini huyu mtu anatoa na yeye ni mfalme?
He gives us the reasons there.
Anatupa sababu pale.
And what are his reasons?
Sababu ni gani?
He says,
Anasema
because of my devotion
kwa sababu ya kujitolea kwangu
to the house of my God,
kwa ajili ya hekalu la Mungu wangu,
I give it to the house of my God.
sasa ninatoa hazina zangu kwa mwenye.
Why is he giving?
Kwa nini anatoa?
Because of his devotion.
Kwa sababu ya kule kujitolea.
Hallelujah.
Haleluya, amen.
Praise the Lord. So it begins with the heart.
Inaanza na moyo,
Because of your devotion.
kwa sababu ya kujitolea kwako.
If it's not in you,
Kama haiko ndani yako, itakuwa ni shida.
it is going to be complicated. That's why Paul writes in 2 Corinthians chapter 9 verse 7.
Na kwa sababu hiyo Paulo anaandika katika Wakorintho wa pili 9:7,
He says, God loves a cheerful giver.
Mungu anapenda mtu anayetoa kwa moyo.
So when you give, if you want to be blessed,
Wakati unatoa, kama unataka kubarikiwa,
give willingly, not under pressure.
toa kwa kujitolea, sio kwa kulazimishwa.
You are showing your devotion
Unaonyesha kujitolea kwako kwa vitu vya Mungu.
to the things of God. Give willingly.
Unatoa kwa kujitoa, isikuwe kwamba umelazimishwa.
There should be no pressure behind that. And give joyfully.
Natoa kwa furaha.
Hallelujah.
Haleluya, amen.
Praise the Lord. So today when you give, we don't want to see faces that look like you are going to die the next minute.
Au kwamba unapotoa hatutaki kuona hizo nyuso kuonyesha kwamba huenda unaenda kukufa.
Don't begin reasoning with God, you know this is my last meal and I'm going to die.
Usianze kusema na Mungu kwamba hii ni chakula changu cha mwisho naenda kufa.
That widow never died.
Huyo mjane hakufa, alikuwa na chakula cha mwisho, lakini akaishi sasa kwa chakula bora zaidi.
She had the last meal, but she lived on better meal. I want to declare to give to the house of the Lord.
Na nataka kutangaza, wakati tunatoa kwa nyumba ya Mungu, wacha Mungu akuweke katika baraka, wacha Mungu akupate kwa sababu ya baraka, usiweze kukosa.
May the Lord locate you for blessing. May the Lord locate you for blessing. May you never lack. May you have plenty from one season to another season.
Wacha ukukue na zaidi na zaidi kutoka majira.
May the Lord fill your knitting basket.
Wacha Mungu aweze jaza vikapu vyako.
May the Lord raise your revenues and your profit.
Wacha Mungu ainue viwango vyako vya mapato.
May the Lord release favor and plenty.
Wacha Mungu aachilie kibali.
And may the Lord cause you to flourish
Na wacha Mungu asababishe uweze kunawiri katika yote unayoyafanya, katika jina la Yesu.
in all that you do. In Jesus' name. It begins in the heart,
Inaanzia moyoni, si kwa sababu ya mchungaji.
not with the pastor. Let's go to 2 Corinthians chapter 8, verse 7.
Twende katika Wakorintho wa pili 8:7.
2 Corinthians chapter 8, verse 7.
Wakorintho wa pili 8:7.
Pastor, you will read with me. What does it say? But as you excel in everything, 2 Corinthians 8:7. You found it?
Yes.
Yes. But as you excel in everything,
Wakati unafaulu katika vyote, katika imani, katika usemi, katika maarifa, katika uaminifu wa mambo yote, na katika upendo kwetu sisi.
in faith, in speech, in knowledge, in all earnestness, and in our love for you. Look at how we finish that verse.
Anamaliza namna gani hapo?
Let's go there together.
Twende pale pamoja.
As you excel in faith,
Wakati mnanawiri katika imani, asante mama
thank you, Mama, for your faith.
In the grace of giving.
Katika neema hii ya kutoa.
May you also excel
Vilevile Bwana kuzidi katika neema ya kutoa.
in the grace of giving. Do not just quote too many Bible verses.
Usilete tu maandiko mengi ya Biblia.
Do not pray 24 hours.
Usiombe tu kwa masaa 24.
You don't have to carry a very big cross to tell us you don't give.
Usibebe tu misalaba mikubwa.
You can go beyond that.
Unaweza kwenda zaidi ya hapo.
Excel in giving.
Uweze kuwa na ufanisi katika kutoa.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
May you pray that you also excel
Omba kwamba uweze vilevile kunawiri katika kutoa.
in giving. When you give your love offering, when you give your offering here, when you give your tithe, may you excel.
Wakati unatoa wakati unatoa sadaka zako, wakati unatoa zaka zako, wacha uweze kunawiri.
Hallelujah. I want to declare
Haleluya! Tunataka kutangaza
that God is going to multiply your resources
Mungu atazidisha miliki zako
that you may excel
ili uweze kufanikiwa
in the grace of giving.
katika neema ya kutoa.
Hallelujah, somebody.
Haleluya! Mtu andika hii chini,
Please write this down. That grace
neema
is required
inahitajika
for one to give.
ili mtu aweze kutoa.
Grace is required for one to give.
Neema inahitajika ili mtu aweze kutoa.
It is called the grace of giving.
Inaitwa neema ya kutoa.
Hallelujah, somebody. When you see people give, it's not that they are much.
Amen. Ukiona watu wanatoa, si kwamba wana zaidi, si kwamba wana zaidi ya wewe.
They have more than you. Praise the Lord. And I don't like people who give so much in death, like I have seen with Raila Odinga.
Amen. Sitaki watu wanaotoa zaidi wakati kifo kimetokea.
There are so many bulls going in Nyanza every day, even yesterday they were there.
Kila siku ng'ombe wanaenda, ng'ombe, pesa.
A lot of money is going there, and flowery words and beautiful. He was very good. He was, give me, let me eat when I'm still alive.
Wacha nikule wakati ningali hai.
If you have never blessed me, don't come to speak in my funeral and tell people how good I was.
Kama hujawahi kunibariki, usikuje ukazungumza zaidi katika matanga yangu.
Sit down when people are talking.
Kaa chini wakati watu wanazungumza.
Hallelujah.
Haleluya!
Feed me when I'm still alive.
Sasa nilisha wakati ningali ulimwengu,
Clothe me while I'm still alive.
nilisha wakati ningali hai.
Smile at that sister now.
Tabasamu kwa huyo dada sasa, usingoje mpaka wafe ndio sasa.
Don't wait when they're dead and you give very long speech. There are people who don't even greet in church, but they will speak on burial.
Kuna watu ambao hata hawasalimiani kanisani, lakini siku ya matanga watazungumza.
You cannot lie to God.
Hautadanganya Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
If you hapa usalimii watu, lakini siku ya matanga wewe ndio unavaa vizuri na unatoa pesa mingi sana. Ushindwe katika jina la Yesu. Ninakukemea kama mchungaji. Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pendaneni saa hii, pendaneni saa hizi watu wakiwa wazima. Sema amen.
Amen.
Hata mimi nimetangaza tunataka sherehe za watu kugraduate, watoto kuzaliwa, watu kupika dini. Tuende tukule chakula, si chakula cha matanga. Hallelujah.
Amen.
We want you to celebrate when you are alive.
Tunataka tusherehekee tungali hai.
Let's come there and take that soup when you are alive.
Wacha tukuje tukunywe supu wakati ungali hai.
Unasikia basi? Hapana, ati tunakuja wakati mtu amelala, tumekataa hiyo in the name of. Hata mjuli wa macho umesikia? Ambia huyu dada akupende saa hii. Saa hii akupende, akusalimie, tena akimsalimia akusalimie vizuri. Hapana ati hapana. Ati sasa ati napenda niache. Beti. Ukisalimia mtu mwangalie kwa uso namna hii, mwambie dada bwana, uko mzima. Angalia kwa macho yake mpende. Sema amen.
Amen.
Hiyo ni injili ya kweli. Amosi 5 inasema ya kwamba hata mkifanya vitu vizuri kanisani, religious festivals, they are noise to me because there's no justice.
Ni kelele kwangu, lakini kwa sababu hakuna haki.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa umeona vile leo kila mtu anapenda Raila. Kila mtu anasema ni baba alikuwa amebaki. Sasa bila mbele. Hello.
Amen.
Hata wengine hapa ninajua. Sitaki kwenda hapo kwa sababu si siku yangu ya hiyo siku.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Building requires unity,
Kujenga inahitaji umoja, imani na kujitolea.
faith, and sacrifice. Andika hizo vitu vitatu. Building requires unity, faith, and sacrifice.
Kujenga kunahitaji umoja, imani na kujitolea.
Praise the Lord.
Amen.
Niandike Nehemiah chapter 2 verse 18.
Nehemia 2:18.
You can go there. It says, let us arise and build. Let us, not let him, not let her.
Wacha tuinuke sisi,
Let us
wacha tuinuke, tuinuke, tujenge.
arise and build. Hao waliambia Nehemiah, walisema let us. Ketizu umesikia? Let us.
Wacha sisi
Hapana let pastor, and let the building committee, and let the ministers, let the usher. Hapana, let
sote
sisi sote
ni kazi ya mikono yake, Tumeumbwa
tumeumbwa na wewe. Kwa mfano
kwa mfano wako,
uniambie wewe.
sisi
Sote
ni kazi ya mikono yako,
tumeumbwa na wewe
tumeumbwa
kwa mfano,
mfano wako, sisi sote ni kazi ya mikono yako,
sisi sote ni kazi, sisi tumeumbwa na wewe
tumeumbwa
kwa mfano,
kwa mfano wako.
usifiwe Mungu,
Usifiwe,
usifiwe Jehova,
usifiwe.
oh haleluya.
Haleluya.
Hallelujah! Bwana asifiwe. Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya. Sema haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Sisi sote ni kazi ya
Mikono yako.
Hello.
Hello.
Ukiwa hapa wewe si mkono wa shetani. And I refuse every declaration that was made against you from the mouth of the devil, from the mouth of the enemy.
Ninakataa kila matangazo yaliyotangazwa kinyume na wale adui.
I cancel every pronouncement.
Tunawapofusha
Every pronouncement that calls you from hell with silence in the name of Jesus.
kila matangazo ambayo yanakuita kutoka katika kuzimu.
We declare you blessed and alive.
Tunatangaza kwamba umebarikiwa na uko hai.
You are victorious in every sense.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Faith, unity, sacrifice.
Imani, umoja na kujitolea.
Lazima tufanye pamoja. Andika Nehemia 2:18 ndio tumalize. Haya, wacha niweke ya mwisho alafu nikome. Unajua injili imekuwa tamu lakini sasa time. Andika injili. Building God's house invites blessings.
Kujenga nyumba ya Mungu hualika baraka,
Invites God's blessings.
hualika baraka za Mwenyezi Mungu.
Niandikie Ezra chapter 6 verse 14.
Ezra 6:14.
Na tangu tuanze kujenga 2019 in this church hapa kuna watu wamejenga nyumba, uongo ama ni ukweli?
Kweli.
Watu wamejenga nyumba, uongo? Ukweli. Kuna watu wamenunua magari, true or false?
Kweli,
Watoto wamepita mitihani, true or false?
kweli,
Watu wamepewa kazi mpya, true or false?
kweli,
Watu wamepata new places, true or false?
kweli.
So Ezra 6:14 inasema nini? Ezra 6:14 ati tukijenga tunabarikiwa. Ni ukweli ama ni uongo? Twende pale. Wanasema hivi, and the elders of the Jews built and prospered through the prophecy of Haggai the prophet. Huyu tu mwenye nimesoma. They built and prospered.
Waliweza kujenga na kunawiri.
Imesema they build and failed. They became poor? No. They build and
Walijenga na kustawi na kustawi.
prosper. Tell your neighbor, when you build, you prosper.
Wakati unajenga unastawi.
And can you prophesy to them, as you build the house of the Lord,
Unapojenga nyumba ya Mungu,
so shall you prosper.
hivyo ndivyo wewe utanawiri katika jina la Yesu.
In Jesus' name. May the Lord prosper.
Wacha Mungu akustawishe.
May prosperity be your portion.
Wacha ustawi uwe
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
May you finish the year strong.
Wacha umalize mwaka kwa nguvu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May the Lord multiply the resources in your hands.
Wacha Mungu azidishe miliki za nyumba yako.
May the Lord feed you in every Jesus.
Katika jina la Yesu.
As they build, they prosper.
Walipojenga walistawi.
I love that word. Praise God.
Napenda hiyo.
Andika Haggai chapter 2 verse 19.
Andika Hagai 2:19.
Nayo inasema nini? Haggai chapter 2.
Hagai 2:19.
Chapter 2 verse 19. Sasa watu wamekubali wanajenga. Vile mnafanya hivi. Eh? Vile mnafanya hivi wamekubali, wamekubali. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Oh, nimekubali. Nimekubali. Nimekubali Tawala maisha.
Nimekubali Bwana, maisha yangu.
Imba hiyo wimbo, nimekubali Bwana.
Bwana, nimekubali Bwana,
Oh, nimekubali. Nimekubali Tawala maisha
Bwana, yangu.
Tawala maisha yangu. Tawala maisha yangu. Mimi nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Sema
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
nimekubali. Mimi tawala maisha. Acha tuende verse 19. Inasema nini? Is the seed yet in the barn?
Je, bado kuna mbegu iliyobakia ghalani?
Iko kweli? Kuna watu hapa wana chakula leo. Halo? Kuna watu wana chakula? Wataenda kukula leo? Iko? Hiyo ndio swali wanauliza. Is the seed still in the barn?
Je, kungali na mbegu kule kwenye ghalani?
Indeed, the vine, the fig tree, the pomegranates, and the olive tree have yielded nothing.
Ni kweli. Mpaka sasa hakuna mizabibu au mitini, mikomamanga wala mizeituni iliyozaa tunda.
Haya, angalia basi ya mwisho. Sasa mwisho nasema nataka hiyo tusome pamoja. But from this day on, I will.
Kuanzia leo kuendelea nitawabariki.
Anasema nini? From this day on,
Kuanzia sasa kuendelea nitawabariki.
I will bless you. Ukitaka kujua context, soma Haggai chapter 1, uone hapo chini. Unasema mnapanda na hamshiki. Mna pesa lakini haikubariki. Mifuko ni kama imetoboka. Wanaeleza hiyo Haggai chapter 1, sio? Sasa anasema mmepitia haya yote lakini vile mmekubali kujenga. From this day I will bless you.
Kuanzia sasa nitawabariki.
Praise the Lord. So andika Haggai 2:19 subsection D.
Amen.
Andika pale that from the day we start building,
Kuanzia siku tulianza kujenga, Mungu
the Lord declares his blessings upon our lives.
anatangaza baraka zake juu ya maisha yetu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. May the Lord bless you from this day
Wacha Mungu awabariki kuanzia leo kwenda mbele, kuanzia hii siku.
going forward. From this day, may the Lord bless you.
Wacha Mungu akubariki kuanzia hii siku.
From this day, may the Lord lift you.
Wacha Mungu akuinue kuanzia hii siku.
From this day, may the Lord heal you.
Wacha Mungu akuponye kuanzia hii siku.
From this day, may the Lord promote you.
Wacha Mungu akupandishe cheo kuanzia hii siku.
Day, may you eat the good of the land.
Wacha ukule mema ya nchi katika nchi ya maisha kuanzia hii siku.
In the land of the living. From this day, may joy be your portion.
Wacha furaha iwe nafasi yako kuanzia hii siku.
From this day, may the peace of God abide in your home and in your spirit.
Wacha amani ya Mungu iweze kudumu nyumbani kwako, katika roho yako vilevile, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. From this day, may you walk in the Lord's favor.
Kuanzia hii siku, wacha utembee katika kibali cha Mungu.
From this day, may you walk in plenty.
Kuanzia hii siku, wacha utembee katika utele, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu.
Right, Haggai chapter 2, verse 19.
Hagai 2:19.
2 verse 9, sorry, 2 verse 9.
2:9.
And we finish there.
Alafu tumalizie pale.
I want us to read together Haggai chapter 2, verse 9.
Nataka tusome pamoja. Hagai 2:9.
That the Lord blesses
Mungu hubariki
Those who build.
Wote wanaojenga.
Let's go there.
Twende pale.
What does he say?
Anasema nini?
The latter glory
Utukufu wa nyumba hii wa sasa utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa ile nyumba ya mwanzo, asema Bwana mwenye nguvu.
of this house shall be greater than the former, says the Lord of hosts. And in this place I will give peace, declare the Lord of hosts.
Na mahala hapa nitawapa amani, asema Bwana, asema Bwana mwenye nguvu.
So write this down,
Andika hii chini.
that when we build, there is greater glory
Wakati tunajenga, utukufu wa sasa kwetu sisi utakuwa ndani yetu na katika kanisa letu utakuwa na utukufu mwingi sasa ndani yetu, kwetu sisi na hata katika kanisa letu.
for us, in us, and in our church. There is greater glory in us, for us, and in our church. Number two, the Lord releases his peace to reign
Ya pili, Mungu anaachilia amani yake kuweza kutawala katika kanisa letu na katika maisha yetu.
in our church and in our life. Najua mwingine anauliza, eh? This is 1 Corinthians 13, I think. Is it 16, 14 to 16? 13 to 16. 1 Corinthians 3, 14 to 16.
Korinto wa kwanza 3 kuanzia 14 kwenda 16 inasema nini?
What does it say? Yes. Do you not know that